Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wabunge na kubwa zaidi hapa ni mapokeo sasa baada ya mawasilisho ya bajeti kuu ya serikali, nini ambacho wao wamekiona kwenye bajeti hiyo na mapokeo yao pia yakoje kuelekea mwaka 2023 2024 mwaka wa fedha wa serikali. Na hapa sasa hivi ninaye Samweli Hhayuma, huyu ni mbunge wa Hanang, naye tazungumza naye hapa mawili matatu kuelekea bajeti hiyo kuu ya serikali. Habari mheshimiwa?
Salama sana. Habari za majukumu?
Salama. Hanang wanasemaje?
Hanang wako vizuri na wanachapa kazi. Bahati nzuri wana Hanang ni watu ambao wanajituma na wala hawaelekezi kujituma.
Okay.
Wao wanajituma wenyewe tu na wanapambana na maisha. Tunaendelea kujenga nchi yetu na tunaendelea kujenga wilaya yetu.
Hakika. Nini ambacho hasa wana Hanang wanajishughulisha nacho?
Wana Hanang asilimia kubwa ni wakulima na wafugaji, lakini pia kuna wanaofanya biashara.
Okay.
Kwa hiyo shughuli zetu hasa ni hizo.
Bajeti kuu ya serikali ambayo imewasilishwa jana trilioni 44.39 zinaenda kuwagusaje wana Hanang ambao wengi ni wakulima na wafugaji?
Kwa sababu ili waweze kusafirisha mazao yao, ili waweze kusafirisha mifugo yao, na ili shughuli za kibiashara na kupata huduma mbalimbali ziweze kwenda, wanahitaji huduma za miundombinu ya barabara. Na hii bajeti tukiangalia sehemu kubwa imeenda huko. Kwa hiyo nao wataenda kunufaika kwa barabara kuendelea kujengwa, tutaendelea kufungua barabara mpya, lakini tutaendelea kuimarisha barabara zetu ambazo tunazo sasa. Lakini kama unavyojua leo kuna kusainiwa kwa mikataba ile ya barabara zaidi ya 7.
Yes.
Na mojawapo ya barabara ambayo itaguswa ni ile ya kuanzia Karatu inapita kwenu Mbulu, alafu ina mto Sibiti. Ikitoka Sibiti inaenda Lalago, alafu Maswa. Pale kuna tawi letu ambalo linatoka Haydom kuja Katesh.
Yeah.
Kwa hiyo ile barabara inapita katikati ya mashamba makubwa yale ya ngano. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, maana yake hii bajeti sasa itaenda kutugusa sisi kwa maana ya kujenga barabara ya Haydom Katesh. Kisha jengo ile barabara, shughuli nyingi zile za kilimo, usafirishaji wa mazao ya wananchi wa kanda ya Basutu, Basodesh, Garauja, ile baada Getanuas kule, maisha kidogo yatakuwa mepesi kwao.
Hakika. Ukiangalia namna ambavyo wananchi wanaguswa, wengi umesema ni wakulima.
Ndio.
Namna ambavyo wanaenda kuguswa na hii bajeti, unadhani kuna wanaweza kuja kupata unafuu wa chakula hapo baadaye?
Ukiangalia kwa maana ya bajeti ya serikali imeweka fedha nyingi kwenye upande wa kilimo. Na upande wa kilimo toka mwaka jana serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwenye pembejeo, lakini mbegu, na serikali imekuwa ikitoa mbegu kwa wakulima. Na ni imani yangu kwamba kwa serikali kuendelea kuimarisha zile vitu ambavyo vinawekwa shambani kwa maana ya mbolea, mbegu, alafu kuweka unafuu kwenye pembejeo zile za kilimo, zana za kilimo, kutarahisisha wakulima kuzalisha. Na kama nilivyokuambia, watu wetu ni wazalishaji wazuri na ni watu ambao wanajituma sana. Sasa serikali ilivyoweka mkono, unajua bajeti ya kilimo imepanda. 2022 2023 ilipanda kutoka bilioni 294 kwenda bilioni 958.
Yeah.
Sasa hivi tumeongeza tena bajeti ya kilimo imepanda mpaka bilioni 970. Maana yake wakulima wanaenda kupata zile huduma zinazostahiki. Lakini ukiangalia pia kwenye bajeti hii serikali inawekeza zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na kati ya ili uweze kuzalisha kwa uhakika, maana yake wakati mwingine mvua zetu huwa zinasumbua. Sasa ukishawekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji unakuwa na uhakika wa kuvuna, lakini unaweza kulima mara mbili kwa mwaka au hata mara tatu, kwa sababu ukiangalia kule kwetu mazao kama wananchi wengi wanapanda mahindi, wakivuna mahindi wanapanda dengu. Sasa watakuwa na uhakika sasa wa kuvuna zaidi.
Okay. Sawa, kwa ujumla kwa Tanzania nzima unayonaje mapokeo ya bajeti kuu ya serikali?
Bajeti kuu kwa ujumla, kwa sababu unajua imejielekeza kukamilisha ile miradi yetu ya kimkakati.
Yes.
Tunasambaza umeme kwenye vitongoji sasa hivi. Na ili umeme huo wa kusambaza kwenye vitongoji uwe na tija, maana yake wananchi waweze kuwekeza sasa kwenye viwanda. Na ili tuwekeze kwenye viwanda tunahitaji umeme wa uhakika. Na umeme wa uhakika namna pekee wa kuupata, maana yake lazima uwekeze kwenye vyanzo vya kuzalisha umeme.
Yes.
Na kama tunaongea kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Nyerere ambapo itazalisha megawatt 2115, maana yake ni uhakika wa umeme. Na wananchi kipindi cha hapa katikati kulikuwa na malalamiko kwamba umeme unakatika, na hasa kwenye jimbo langu la Hanang kulikuwa na changamoto hiyo kubwa ya umeme kukatika mara kwa mara.
Sababu moja nafikiri aidha miundombinu ni chakavu, lakini nyingine ni kwamba ile laini yenyewe ya umeme ni ndefu sana. Lakini kwa bajeti hii tumepata bilioni 2 kwa ajili ya kujenga kituo cha kupooza umeme pale Katesh, eneo la Mogitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inagusa maisha ya wananchi na shughuli za wananchi zinaenda kuchangamka.
Okay.
Na ukiangalia pia reli yetu ya standard gauge, ule mradi ukikamilika, tutakuwa na uhakika sasa wa kupata kipato kwa kusafirisha mizigo kwa urahisi ya wenzetu wa nchi jirani, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo DR.
SGR,
Na ukanda huo sasa ukichangamka, maana yake ni kwamba bandari yetu itatumika zaidi. Na ukisikiliza mtazamo wa serikali kwamba sasa pia tuboreshe ufanisi wa bandari, ninaamini uchumi utachangamka na matazamio yale ya serikali kwamba sasa uchumi wetu utakuwa kutoka dola bilioni 69 kwenda bilioni 85 by mwishoni mwa mwaka huu itakuwa ni halisia na uchumi utaendelea kukua zaidi ya hapo.
Hakika. Tunaelekea 2025 kwa kumalizia. Wana Hanang, tunakutegemea tena.
Mimi nipo kwa sababu unajua kazi ambayo tumefanya nao sijapata makasiriko yao. Na mimi nilijitoa kwa ajili ya kuwatumikia. Nikipata makasiriko kwamba bwana sasa haya yamekuwa mabaya, haya yamekuwa mabaya, wakati utajipima mwenyewe. Lakini kwa jinsi tunavyoenda na tunaenda vizuri, ninaamini tumeboresha barabara. Tunapeleka umeme. Wakati mimi naingia tulikuwa na vijiji zaidi ya 46 havikuwa na umeme, tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote. Sasa hivi tunaenda kwenye vitongoji.
Okay.
Lakini huduma za afya kipindi ambacho mimi nimeingia, toka nimeingia tumejenga zaidi ya vituo vitano vya afya. Tumeendelea kuboresha hospitali ya wilaya.
Kwenye afya hapo nilikuwa nataka kuambia hongereni sana kwa hospitali ya Dr. Olsen.
Yeah.
Ni miongoni mwa hospitali ambazo zinafanya vizuri sana.
Yeah, inatusaidia kwa sababu ukiangalia rufaa zetu nyingi kutoka hospitali ya wilaya ambayo imeikarabati na ilikuwa imechokachoka, na kwenye bajeti hii imetengewa fedha ya kuongeza majengo, kuendelea kuiboresha zaidi. Kwa kazi kubwa inafanyika, kwa kazi hiyo nzuri inayofanyika, ninaamini wanaana bado ukiangalia swala la maji na kila sehemu tumegusa. Kwa kipindi kifupi tu tumechimba visima zaidi ya 40, lakini tunasambaza maji kila eneo. Tuna eneo ambako wakati 2020 tunatafuta kura, wananchi ilikuwa ni kilio kikubwa, eneo kama la Gehandu, eneo la Mureru kule maji ilikuwa ni changamoto kubwa, na kipindi kile msimamisha mama pale kwa mama, kweli sisi hatuoni maana ya kuwa kwenye nchi wakati hatujapata maji toka uhuru, lakini sasa hivi wamepelekewa maji zaidi ya bilioni 5. Mradi unaendelea kukamilika na mwaka huu wa fedha tunakamilisha. Kwa hiyo kwa kazi nzuri hizo zinazofanyika, naamini watapenda tuendelee.
Ni Samuel Kadai, huyu ni mbunge wa jimbo la Hanang na tumezungumza naye kwa kina kuhusiana na mapokeo yake kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ambayo imewasilishwa jana hapa jijini Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.